Karibu mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili. Kama ilivyo kawaida yetu kila siku kukuletea historia za kushangaza na kusisimua. Na leo tumekuletea hii. Mwanaume huyu ameamua kununua gari na kulifanya mgahawa. Watu wengi wamekuwa na matamanio ya kununua gari kwa ajili ya kulitumia kama usafiri, lakini leo nimekuletea mwanaume huyu ambaye amenunua gari kwa ajili ya kulifanya mgahawa. Unataka kujua ni sababu gani zilizompelekea kufanya yote hayo? Mimi siwezi nikamwongelea wakati yeye ana mdomo. Karibu tumsikilize.
Mimi naitwa Shabani Selemani Mboga, ukisahau jina langu na ugali usile.
Ah, ah,
Natokea Visiga, naishi Visiga Kibaha Pwani.
okay. Kwa mtu akihitaji kufika hapa na
Akiuliza tu Visiga,
anafikaje? Anafikaje?
Visiga kwa kipofu.
Si. Kwa kipofu.
Jirani na shule Kipenda Roho.
Okay. Na familia yako tunahitaji kujua kama una wake wangapi, watoto wangapi?
Mimi na mke mmoja na watoto wanne.
Okay. Watoto wanne. Okay. Sawa. Ingetupendeza kujua umri wako au kama
Mimi nimezaliwa 1976.
76.
Nikipiga hesabu leo mpaka leo itakuwa kama kwenye 40 na hivi.
Okay. Sasa kutokana na mazingira ya nyumbani kwako, sehemu yako ya biashara imetuvutia, ndio maana sisi tukaja kukutembelea. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kufahamu hii sehemu tangu umetengeneza ina muda gani mpaka sasa hivi?
Tangu nimetengeneza sema na miaka kama miwili mpaka sasa hivi.
Na miaka miwili. Na gharama ulizotumia ni kiasi gani?
Gharama nilizotumia kuanzia manunuzi ya hii mpaka matengenezo hapo chini kitu kama milioni 3 hivi.
Milioni 3. Okay. Na shughuli gani ambayo unaifanya kukuingizia kipato kila siku?
Mimi shughuli zangu ni gereji, kutengeneza fundi wa magari, pia na duka hapo chini ya chakula hivyo na vinywaji kama soda, maji hivyo. Na kuhusiana na chini hapo nauza chakula.
Ni kwa nini uliamua kudesign pawe hivi, sio kuweka chini au kutengeneza banda tu la kawaida, ukaamua kuweka gari iwe juu ya kibanda?
Niliamua kutengeneza hivi kuweka juu hapo kwa sababu biashara ni mashindano, wanasema nataka watu waone kitu tofauti. Kwa nini design hapa juu? Ina maana mtu akija hata kwenye swala la chakula, hapo chini atapata huduma ya chakula, pia na juu atapata huduma ya chakula. Lakini juu kuna kuwa vizuri zaidi kwa sababu hata vumbi huku halifiki, na hali ya hewa ya huku ukiangalia tofauti na hali ya hewa kule chini. Huku unaona hewa ni nzuri, nyepesi, hata mbu huku hawafiki sababu tuko juu.
Okay. Na hili lilikuwa ni gari lako au ulilipataje?
Hili gari nimelinunua tu kwa mtu ambaye lilimshinda kutengeneza akaniuzia.
Akauzia. Pesa ngapi ulinunua?
Nilinunua kama 1,200,000.
1,200,000. Okay. Kuna watu ambao hawajawahi kufika hapa, wanatamani kufika hapa, na pia umewa inspire watu wengi kwa kutokana na sehemu kama ambayo umetengeneza hivi. Hivyo hii idea ya kutengeneza hapo umeipatia wapi?
Idea ya kutengeneza hii ni hakuna hapa sehemu nilipoipata, ile isipokuwa ni mwenyewe tu ubunifu. Unajua unapokaa sehemu nakaa kufikiria, kuumiza kichwa kujua kwamba nini cha kukifanya na ili niweze kuboresha kazi yangu. Kwa hiyo nikaamua kudesign kuweka hivi.
Ni changamoto gani uliipata wakati unatengeneza?
Changamoto kwenye kutengeneza. Changamoto kwenye kutengeneza, watu wengi wanasema labda haitawezekana, wala wengine wanaogopa kupanda, lakini kwa nani muonekano na nikawaelekeza nini kilichokifanya, basi maana watu wamepata imani na kujua watakuja wanapata chakula kama hivi.
Kuna ambao wanaogopa kufika huko juu?
Kuna wengine unajua wale ambao Mungu ana kizunguzungu kupanda huku wanaona kama
Ni changamoto kidogo. Na kulipandisha hapa juu wewe njia gani umetumia ili ulikae hapa juu?
na hapa juu crane tumetumia. Kuna mtu mmoja anaitwa Posho Mlima yuko Chalinze pale, yeye anashughulika na swala kunyanyua nyanyua vitu vizito, ana crane. Huyo ndo mdau ambayo amenipandishia hapa hivi sehemu juu.
Na changamoto ambayo unaipata kwa sasa hivi kwa muda huu?
Sasa hivi kwa muda huu. Kwa sasa kwa changamoto iliyoko sasa hivi bado nilikuwa nahitaji tu kwamba niongeze maboresho hapa pale pazuri hapo chini, ina maana kazi iweze kwenda
Okay. Na kwa siku hapa kuna uwezo wa kuja watu kama wangapi kwenye biashara yako wewe?
kwa siku. Inategemea na siku kwa sababu unajua mimi mara nyingi biashara yangu hapa nilipo sana sana nashirikiana na watu wa sheri. Kwa mfano siku nyingine magari yanakuwa mengi hapo, wanakuja watu kuweka mafuta, wengine ndio kama hivyo wakiwa wanataka kuweka mafuta, wengine wanaweka kwa oda.
Wakifika hapa kama oda zao zinakuwa hazijafika, basi tunakuwa nao hapa, tunapata chakula. Ikishafika oda zao wanaweka mafuta, wanaendelea mpaka mwingine wamekuwa kama ndugu zangu sasa hivi, na maana akija tunapeana bwana, hata kama hapo kwenye safari zao, wakati safari zao binafsi, wanakuja hapa kina kama Sovere naye pale Mwinyi na mzee Akili anapita, imekuwa kama ndugu sasa hivi. Akija hapa bwana, mboga vipi, safi bwana, haya tunarudi bwana, tunaenda hivyo. Kwa hiyo ina maana wakifika hapa kama nyumbani.
Sasa nimefurahi kusikia hivyo, na kuna watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Afrimax, kuna neno lolote la kuambia watu ambao wanatazama sasa hivi?
Mimi neno la kuambia, nawaomba tu waniunge mkono ili mradi kwamba kwa sababu kitu nilichokifanya nimetumia gharama, na kama kutumia gharama ili niweze kurudi gharama zangu, nao waje waniunge mkono hapo kwenye manunuzi ya yani chakula hivyo, angalau na mimi niweze kusonga mbele.
Basi sawa sawa.
Mpenzi mtazamaji, tumemuona, tumemsikia. Je, wewe una lipi la kusema? Unaweza ukamshauri au kumwambia neno lolote kupitia komenti yako. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.